So ningetaka huyo dada akitaka msaada mzuri atafute a man of God amuombee aokoke na ampatia guidelines ya kwamba hata mtu mwenye akiokoka analindwa na damu ya Yesu Kristo.
Mchungaji Alice Mkoshi, nimeolewa, nina mume mmoja, watoto watano, binti wanne na kijana mmoja wa kiume.
Basi mami, kuna hii habari ambayo inagonga vichwa vya habari kabisa, taarifa inagonga vyombo vya habari, taarifa ambayo inagonga vyombo vya habari kuhusu Justina Syokau, na kuna yale mambo ambayo anayafanya anayatamka yasiyokuwa halali kabisa. Wewe kama mke wa mchungaji na ambaye pia ni mchungaji, unaweza sema lipi kuhusu Syokau?
La kwanza ni ya kwamba singependa kumhukumu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba usihukumu ndiposa nawe pia usihukumiwe. Lakini pia ningeomba wachungaji, wadada na wandugu, wakati ambapo unaongea, ongea, let your speech be seasoned with grace and wacha maongezi yako yakachanganyike na neema. Maongezi yako yawe ni maongezi ambayo yatakuwa ya manufaa na si ya kuaibisha, sio tu jina la Kristo, lakini pia jamii kwa ujumla. Unajua, ukiongea mambo yako ya ndani, mambo ya bedroom, na unaongea una address a congregation or a people that are mixed, both the young and the old. You know, I would grade my sister amongst the people that the scripture says that let those elderly women, because I look at her as an aged lady, lead or teach others. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kufunza wanawake wengine ambao ni wachanga. Lakini kama leo mimi ambaye mwanamke wa umri nitatoka na niongee mambo ambayo hayafai, basi hayataleta utukufu kwa Kristo, hayataleta utukufu kwa kanisa na hata hayataweka heshima kwa jamii kwa ujumla. Kwa hivyo kama mtu ako na shida na mume wake na mpenzi wake na mtoto wake na jamaa zao, the scripture says that we should talk to them separately. And when we cannot agree, we call in the church elders to help us. Now, when the church elders talk to that person na haelewi ama hakubaliani na hao, then now we leave them out to the tormentor. But it does not give me a certificate or any acceptance for me to speak rubbish in public. Jinsi vile mimi kama mama ningesema, jinsi vile nimeumbwa, the Bible says I am fearfully and wonderfully made. So sitarajii niende hospitali niongeze kiungo chochote cha mwili wangu ndiposa kiweze kuvutia watu. Another thing that I do not agree on, I do not agree with the discourse on the pulpit or discourse in the church. You know, kama una sehemu fulani ya mwili ambayo unaona inavutia watu, haivutii Roho Mtakatifu. Kwa hivyo dada akitengeneza makalio yapanuke, ndiposa akitingiza yavutie wandugu wa kiume, sijui hilo linaleta utukufu upi kwa Mungu. To me it doesn't bring any glory to God. Someone should serve God the way they were created. I do not agree with bleaching. I do not agree with adding any other part. I just believe in serving God in the simplicity of the gospel, the way I was created. Bwana Yesu asifiwe. Initially, preaching is not an industry. Preaching is a calling. You have the call of God upon you to reach out to the lost souls and preach the gospel in order to win them to Christ. It has nothing to do with how much I get from the preaching. So any preacher out there who comes to church or who goes to a crusade and wants to attract umati ya watu ije ndiposa apate sadaka nono, ndiposa apate fedha nyingi, he is already not a preacher, because Christ called them, these are hirelings. These are not called. They have come there for their own belly. They have come to preaching because of Their needs, because of their hunger. They are those that wear outside sheep skin, but inside they are foxes that devour the lambs. Jinsi vile dada anaongea neno lolote ambalo linakuja katika kinywa chake liwe safi ama liwe chafu, ili hali yeye ni mama, sio mama wa mtoto wake tu, kwa sababu hata mimi nikitembea hapa nje kila mtu huniita nani? Mama. Ningemuomba arudi msalabani, aje aokoke, kwa sababu there are two things that can never come from the same source. A river can never produce bitter waters and produce sweet waters at the same time. Those are the words of our Lord Jesus Christ. So if she is professing and confessing to be a Christian, basi aje, kwa sababu hata mambo ambayo anayatamka na kuyanena hayamwonyeshi Kristo. Na ningemuomba aje msalabani, atubu, aokolewe, na akishasafishwa na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ambayo inasafisha dhambi zote, ajazwe na Roho Mtakatifu. Akishajazwa na Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu atamuongoza kwa ukweli wote, na hataenda huku na kule akizimiazimia, akiongea mambo ambayo hayafai.
Na mimi ni Askofu Zablon Mkoshi, nikiwa chairman wa Mashinani Pastors Fellowship hapa Kakamega, na nikiwa na huduma ya Saints Redemption Ministry. Yeah.
Basi kuna huyu mwanadada ambaye ni Justina Syokau ambaye ana mambo mengi sana pale mitandaoni na anaongea kila aina ya maneno na anajiita mtumishi wa Mungu, mchungaji. Wewe umekaa katika hii taaluma ya ukuhani kwa miaka mingi na una hiyo taaluma. Kama mchungaji, unaweza sema nini kuhusu ya Justina Syokau?
Okay, nimeyasikia na nataka niseme tu kwa ufupi ni kwamba kanisa limekuwa injured hapa Kenya kwa sababu ya mambo ya kama akina Mackenzie type of pastors, na sioni kama hata healing isha take place, and tukiwa na maneno ya kuchanganya hivyo ndio ina affect the body of Jesus Christ as a whole, whereby sasa pastors watakosa kuwa na ile umuhimu ama heshima ile inatakiwa kuwa nayo. So langu ningetaka tu kuambia huyo dada kama ako na shida, kutoa hiyo maneno yote kwa mtandao na kuyasema yote haitampatia suluhisho ya shida yake. If anything, hata ndio inamharibia CV.
Itakuwa vyema kama utamuita kwa majina kama Justina Syokau kwa sababu anatazama.
Ndio nasema huyo dada yetu Justina Syokau, the best thing she should do ni kuangalia watu wa kiroho kama yeye ameokoka na anahitaji msaada, wamsaidie how to handle her issues. Otherwise kuyatoa haya maneno na yale anatamka yale ya aibu aibu haitampatia suluhisho. In fact inamharibu zaidi, na yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo the best thing is we as pastors, watu na akili ya kwamba tumeokoka, tutatumia kutia Mungu, lazima matamshi yetu yaambatane na Biblia. Kama sio hivyo, waje ya declare kwamba yeye ameachana maneno ya Ukristo na nini hivyo, badala ya kujiita hii jina hii na anafanya mambo tofauti na ile inaongeleshwa. Kwa hivyo pastors anaweza kuwa na senior pastors wa advise, wamfanyie counseling, she can have a solution out of that because she trusts in God. Kama anaamini Mungu, then he should also trust his men that God has put hapa chini kusaidiana. Kwa hivyo kama yeye ni kwanza mhubiri, nataka kujua kwamba ako na pastor, ako na bishop. Kama ako na bishop, why can't she go aongee na bishop ampatie advice how to address some of the challenges za nazo? Because ukiangalia hii mambo anaongea is like someone even committing suicide over bitterness over something is one way of committing, because ukifika wewe umeokoka unaenda unaongea mambo ya chafu chafu hivyo kwa mbele ya media, it's like kiwango yake iko mbaya. Mimi ningetaka kusema ya kwamba Kama umeokoka, uko ndani ya Kristo, hakuna uchawi wowote unaweza ukakuza mtu mwenye Mungu amempaka mafuta. Hata hiyo ndikuwa injili ya leo, sikuwa najua nitakutana na maswali kama hiyo ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, sasa kama wewe unaweza rokwa, utaombeaje wale wenye wamerokwa? So the first thing you should ask yourself, ameokoka? Kama ameokoka hawezi rokwa, na kama anarokwa aenda aokoke, Yesu akaweza kuzuia uchawi. Mambo ya Biblia inasema ya kwamba utawajua kwa maneno, kwa matunda yao. Tunda moja ukisema ya kwamba umerokwa na wewe umeokoka, you are trying to tell people ya kwamba the God you are serving cannot protect you. Wachawi wako more powerful than God, which is not true. Sasa the first thing she needs to do is ajiulize, ameokoka?
Kumaanisha sasa anaharibu jina la Mwenyezi Mungu.
Exactly. Hiyo ndio kitu nilianza nikasema ya kwamba hii mambo ya Mackenzie iliharibu kanisa, jina la kanisa likaharibu pastors, mpaka ukapata pastor hata ukiwa mahali hutaki kujitambulisha kama pastor, sababu what people are saying was not good. So ningetaka huyo dada akitaka msaada mzuri atafute a man of God amuombee aokoke na ampatia guidelines ya kwamba hata mtu mwenye akiokoka analindwa na damu ya Yesu Kristo na uchawi hauna mamlaka juu ya maisha yake. The problem tuko naye sahii, na hii ndio inachangia hivi, ni kwamba mtu anaokoka leo na anaamua maybe amepata amejazwa Roho Mtakatifu na amua kwamba niko na calling na anaanza kuhubiri without a mentor. Number one, lazima any ministry in your life must be mentored. Uwe na mtu mwenye anakumentor. Lakini hii mambo ya kuburuka tu, mtu anaokoka na anajazwa Roho Mtakatifu, anaenda kwa barabara, anaenda kuhubiri, hii ndio matunda yenye inaonekana, kwa sababu there was no foundation. Hakuna foundation yenye it was laid in someone's life. So kwangu mimi nasema ya kwamba it's good kukaa chini ya watumishi wa Mungu to mentor you mpaka kuleta ukiwa sober. When you give out something, you are giving something that is sober, ili inaweza kunyiwa na kila mtu, not bitter waters. So on the other hand, najaribu kusema kwamba freelancers, preachers hao wanaitwanga freelancer, that they don't belong to any church. There's a very big challenge because wakati umepata shida hauna mtu mwenye anaweza kucancel because you belong everywhere. She needs to have a particular pastor, a particular church ile ina mentor your ministry.